Tarehe 4 mwezi wa 9 2025, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya mikutano yake ya kampeni kwa ajili ya kuomba kura katika mkoa wa Mbeya, na mkutano wa kwanza katika mkoa wa Mbeya ambao utafanyika wilaya ya Mbeya vijijini, mji wa Mbalizi, na mkutano utafanyikia kwenye uwanja wa Mlima Reli. Baada ya mkutano huo, mchana wa siku hiyo tarehe 4, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atakuja na kuingia Mbeya mjini ambako mkutano mkubwa utafanyika katika viwanja vya Old Airport. Tarehe 5 akiamka asubuhi ataelekea wilaya ya Rungwe kwenda kushiriki mkutano mdogo pale Tukuyu. Akimaliza mkutano huo ni muda wa asubuhi, mgombea urais wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan ataondoka kuelekea wilaya ya Mbarali. Mkutano huo wa kata ya Ubaruku utakuwa ndio mkutano utakaohitimisha ziara yake katika mkoa wetu wa Mbeya na kuendelea na ziara katika mkoa wa Njombe. Wito wangu, natoa wito kwa wananchi wote wenye vyama na wasio na vyama kujitokeza kwa wingi katika mikutano hiyo niliyoisema na kushiriki katika mikutano hiyo, na tuvunje rekodi kuliko mikoa mingine ambayo mgombea wetu amepita. Niombe makundi yote ya kijamii, tunawaalika makundi yote ya kijamii, wafanya biashara wa aina zote na makundi mengine, wakulima, wafanyakazi, tunawaalika wote kwa wingi wao kushiriki katika ziara hii ya mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, ili mgombea wetu akutane na watu wengi, aeleze ilani ya chama chetu na sera zetu, ili wananchi wakivutiwa nazo tarehe 29 Oktoba watupigie kura na kukichagua tena kwa mara nyingine Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola na kuongoza nchi yetu na taifa letu la Tanzania.
Wananchi wa Mbeya wana matarajio makubwa sana kuona kwamba atakuja kuwapa matumaini mapya katika miaka 5 inayokuja. Tunafahamu rais wetu amekuwa ni rais wa vitendo zaidi, rais ambaye anaeleza vitu ambavyo vinatekelezeka. Miradi kadhaa ambayo aliisema tumeiona kwa macho yetu. Barabara ya njia 4 kazi inaendelea. Mradi wa maji hapa mjini wa Kiwira kazi inaendelea. Lakini pia umaliziaji wa uwanja wa ndege kule unaendelea. Na sisi watu wa Chunya matarajio yetu makubwa alishatuahidi katika utekelezaji wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Makongorosi kwenda Mkiwa. Kimeanza kipande cha kuanzia Mkiwa kuja Makongorosi. Sasa tunaamini kwamba atapokuja safari atatueleza mazuri ya kuanzia Makongorosi kuelekea Mkiwa, ili na sisi watu wana Chunya tuendelee kuwa na matumaini hayo.
Na mabadiliko hasa positive ambayo yanaenda kufanyika. Kama tunavyosema mwenye mgeni njoo mwenyeji ampone. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumefurahi, tunamkaribisha sana, lakini pia tunamngojea kwa hamu na bashasha kubwa. Kama mnavyoona kumechafuka huko kote, tunamsubiria mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini na mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo matarajio ni makubwa kama mlivyosikia kwenye mikoa mingine, hata katika uzinduzi wa kampeni ya zile sera zetu. Sana sana kikubwa tusiongee sana, tumsubirie aje azitangaze sera za Chama cha Mapinduzi, na nyinyi wenyewe na wananchi wote watazisikia.